Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Na ndio Mungu aseme, alisema kuna watu atakumbuka. Kuna watu atakumbuka. Kuna watu hakumwaibisha last year, kuna watu walifunga, kuna watu walisimama na yeye hata wakati wa shida. Na sisemi hao peke yao ndio Mungu atakumbuka. Kuna watu wanajua kujiconnect na zile baraka. Unajua kuna watu wako idea wakati wa Ibrahimu, but wanakula baraka kwa sababu walijiconnect na Ibrahimu. So nataka kusema hivi, wewe unaamini Mungu atakutendea, na Mungu haongei hapa mambo ya mchezo. Na ile nitasema ambaye utaona maybe utaona ni ya uchungu, si lazima itendeke kama tutaomba. Na yale mazuri itatendeka tukiomba. Niliwaambia hivyo last year na nikawaambia hatutashinda kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya maombi. Na hakuna kitu Mungu anapenda kama maombi. Mungu anapenda mtu muombaji, anapenda mtakatifu, na anapenda mtu anapenda kazi yake. Na kitu kingine watu hawajawahi jua, ukijua mtu Mungu anampenda na ujishikanishe na yeye, utakula baraka kutoka kwake. Amen. Kwa hivyo ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Na nimesema point number 1 ni wale wote wamelipa gharama na watalipa gharama kwa Mungu. Mungu atawakumbuka. Na wale wote walisimama na Mungu last year, Mungu aliniambia atajitukuza na wao. Mimi nikiwa mmoja, atajitukuza na wewe. Kama ulisimama na Mungu na upande wa Mungu na utaendelea kusimama na yeye, hakuna siku Mungu atakuaibisha. Number 2, tuombee Kenya sana, tukatae roho ya magaidi. Na hii jambo nakumbuka kitu 1 month ago kuna line nilishukua hapa na nikasema tukatae mambo ya magaidi sana. Na in fact hata haikumaliza wiki moja hilo jambo likatendeka upande wa Lamu. Sasa Mungu amesema mwaka huu tuombe sana tukatae mambo ya magaidi. Na nikawaambia wakati nchi inabarikiwa ndio naye shetani utafuta nafasi. Let us pray for this country, na tuombee nchi yetu, na hata tuombee hata hao wanafanyaga hivyo. Saa ingine ni shetani usukuma. Tukiomba hata wao Mungu anaweza wabadilisha na wao watu wazuri. Na hiyo jambo tuombee sana. Hiyo jambo la magaidi tuombe sana. Number 3, tuombe sana juu mwaka kutakuwa na mafuriko kwa wingi. Mafuriko kwa wingi. Kwa hivyo mafuriko inaendelea tu, itaendelea tu. Hata kama unaona haijanyesha, itanyesha mafuriko. Ilinyesha mwezi wa 4 Januari hapo. Sasa mwaka huu tujue kama itanyesha wakati gani, lakini mafuriko itanyesha. Number 4, kutakuwa na viongozi wa kisiasa watakuwa wakiigiza uchochezi wa kisiasa ili kuwe na migomo kwa sekta mingi, kwa sekta mingi. Yaani watu watatafuta mambo mengi ya kuingiza kwa siasa ndio kuwe na migomo, mambo isiende vile Mungu anataka. Kwa hivyo tuombe lile jambo ndio viongozi wanataka kuingiza mambo ya kisiasa ifike mwisho. Amen. Kwa hivyo hiyo tuombe tukatae. Number 5, tuombe sana tukatae roho ya vifo za watu watajika na wale wako karibu na wao, na hasa wanasiasa watajika na watu wenye majina, watu wenye majina. Kwa hivyo hiyo inaweza gusa watu mbalimbali. Watu wenye majina ni wengi, si hata wanasiasa peke yao, lakini nimesema watu mbalimbali na hata wale wako karibu na wao. Ujue wale wana majina ni wengi na wale watajika ni wengi. Unajua watu wengi wanachika tu wanasiasa, kuna watu mbalimbali. Kwa hivyo nimetaja kwa jumla ndio muiombee na Mungu atasimama na ushindi wa Bwana utaonekana. Number 6, kuna sehemu kadhaa katika nchi ya Kenya watafuna chakula kwa wingi kuliko wakati mwingine wote. Hiyo hata mwezi ambia Mungu ni asante. Watu watafuna, kuna area nyingi watu mwaka huu watafuna chakula kwa wingi. Kwa hivyo chakula itaongezeka. Hata kama serikali inaitisha chakula, kuna season hapa kwa hii mwaka itakuwa na chakula sana. Kwa hivyo let us pray, na hiyo jambo Mungu ataifanya. Na hiyo ndio ombi letu, kuwe na chakula.
Ndio unga ianguke, chakula sikuje, bei kuje chini, na naamini Mungu ataitimiza. Na tutakuwa na nyinyi hapa. Nitakuja kuwatajia hizo area zote, kwa sababu mimi siongei kitu ambaye Mungu hatafanya. Our God is faithful. Na Mungu atafanya. Na ni Mungu ambaye ni Mungu wa matendo, ni Mungu anatupenda sana. Number 7. Kuna nchi kadhaa watasimama kufanya kazi na nchi ya Kenya kuinua uchumi wa Kenya. Nchi kadhaa. Kwa hivyo kuna nchi mbalimbali za kigeni ambaye watasimama na Kenya kuinua uchumi mwaka huu. Kwa hivyo tukifika Desemba mtaona mambo vile itakuwa. Kenya itapendeza, yani itapendelewa. Si unajua Mungu akikupenda hata kama ulikataliwa, hiyo hapo ndio Lea anaingilia. Sasa Kenya ikiinuliwa nayo unainuliwa. Amen. Si upigie Bwana Yesu makofi. Number 8. Tena tuombe, kuna nchi zitakuja kupatia Kenya misaada na kufanya maendeleo kama ukulima, maji na miradi ya barabara. Na hii mambo ya ukulima, tukifika Disemba, area nyingi kutakuwa na maji na area mingi kutakuwa na mambo mazuri sana tukiomba. Haya, number 9. Tukiomba, kuna kampuni kadhaa kutoka nje watakuja kuwekeza hapa nchini na italete msaada kwa watu wengi kwa kazi. Kwa hivyo kuna wengi watakuja kuwekeza Kenya. Mnajua nchi ya Kenya kwa muda watu wengi walikuwa wamepotea, wanaenda Uganda, wanaenda Rwanda, lakini sasa Kenya wanarudi, watu wanarudi Kenya kuwekeza, na kutakuwa na hiyo mambo ya kuweka makazi nini, makampuni mingi itakuja kuleta vitu Kenya, makampuni italeta pesa, mambo mengi itakuwa mazuri. Kwa hivyo na hata wewe uombe uingie hapa kwa hiyo laini, kwa sababu si kazi ikuje nayo ubaki hapo nje, ukumbukwe uingie hapo ndani. Na mimi najua hata hapa kanisani kuna watu wengi watakuwa na hiyo baraka. Pigia Bwana Yesu makofi. Number 10. Mungu anataka tuombee vijana sana sana wasimame na njia ya kuogopa Mungu na waache tabia baya. Na Mungu akasema wale watasimama na Mungu atakuja kufungua njia ambazo zitawafaidi kimaisha. Kwa hivyo tuombee vijana wetu. Mungu aliniambia hapa shetani anataka kuharibu vijana wetu kwa sababu kuna baraka mingi Mungu ameweka kwa vijana. Na hapa kuna vijana wengi watafunguliwa njia ya kwenda ng'ambo. Kuna vijana wengi watafunguliwa makazi hapa Kenya. Lakini ni wale tu watasimama na Mungu na wale wataacha mambo ya dhambi, tabia mbaya. Mungu atalete neema kwa vijana. Kwa hivyo vijana wetu waombe, wasimame na Mungu, na hiyo neema ikikuja kwa hata kwa kanisa utaona this year vijana wengi hapa watakuwa na maushuhuda mingi sana, millions of money. Utasikia nimepata pesa, nimepata milioni, nimepata hiyo. Itakuwa kwa vijana na Mungu atawabariki sana. Hiyo ni namba 10. Namba 11. Ingawa maisha ya watu wengi imekuwa magumu sana kwa mwaka uliopita, mwaka huu kuna wale watainuliwa kimaisha sana sana na kufaidika sana. Kwa hivyo kuna watu wengi watafaidika sana kwa hii mwaka na Mungu atawainua sana. Mwaka huu ni mwaka wa kuomba na kufanyia Mungu kazi kuliko wakati mwingine ule, naye Mungu atajifanyia kazi yake kwa watu wake. Umeshika? Kwa watu wa namba 12. Kupitia kwa serikali ya Kenya kuna kampuni kadhaa zinaenda kufunguliwa na zitapata kibali sana na wengi watapata kazi. Sasa kupitia serikali yetu kuna kampuni mpya zinaenda kufunguliwa na zitapatia watu wengi kazi na wengi watafaidika, na hizo kampuni zitakuwa na kibali sana. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo itakuwa ni Mungu atakuwa amefungua hizo njia, ndio hiyo kampuni zifunguliwe na watu wengi waweze kufanikiwa. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombe serikali yetu, Mungu awapatie njia hiyo njia, Unajua serikali ambayo Mungu amewapatia lazima tuiombee, ndio na hiyo kibali ishuke na hizo kampuni ifunguliwe na Mungu atatubariki sana. Number 13, kanisa tuombe sana na tukatae roho ya milipuko ya magonjwa hapa nchini Kenya na nje ya Kenya. Kwa hivyo hii mambo ya magonjwa tuombe sana this year. Hii mwaka tunaingia tuombe sana. Sorry, tumeingia. Hii mwaka tuombe tukatae magonjwa ya malipuko ya magonjwa kwa sababu itakuwa kwa wingi. Let us pray tukatae ile magonjwa baya na tuambie Mungu aponye nchi yetu kwa sababu maombi yetu ni muhimu sana kuliko jambo lingine lote. Number 14, tuombe sana sana na tukatae roho ya watu kujitoa uhai na kutuona uhai juu itakuwa kwa wingi sana. Let us pray. Tuombee watu wetu, tuombee watoto wetu. Number 15, tuombe sana na tukatae pepo ya vita mipakani. Sasa hii vita ya mipakani, kuna kitu sikuuliza Mungu, ni vita ya mipakani ya Kenya au ni ya county? Sasa hiyo tuombe sana, ni vita ya mipakani. Sasa nilipoambia hivyo na mimi sikuuliza ni mipakani wapi. Let us pray, tukatae vita hata kama ni mipakani Kenya, hata kama ni county kwa county, tuombe tukatae, sababu ni vita ya mpakani, na tukiomba Mungu ataleta ulinzi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo let us pray na tuambie Mungu hiyo shida tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Number 16, tuombe sana na kukataa roho baya za maajali za barabara. Juu tusipoomba zitaongezeka kwa wingi sana. Tuombe sana sana. Shetani hakufurahi na nchi yetu, na ara Mungu amefanya hakufurahi, lakini tuombe na Mungu ataponya nchi yetu. Number 17, watu wafunge na kuomba sana sana, tukatae ugonjwa ya kansa. Hii ugonjwa ya kansa is a bad spirit. Tuombe tukatae. Tusipoomba itakuwa kama calamity ya kumaliza watu katika nchi yetu. Mungu ameniambia tuombe tukatae the spirit of cancer kwa kila mtu. Hata ukiomba unasema sitaki pepo ya kansa, ni pepo imerushwa imalize watu, ilete the spirit of calamity. Na hiyo kitu nimeiona this last year. Watu wengi wameniletea picha hapa, almost kwa picha 10 watu 6 ni kansa. Washeni tuombe tukatae hiyo kitu, ni mbaya na tutaikataa na itashindwa. Namba 18, zile kanisa zitasimama na Mungu kwa ukweli na utakatifu, Mungu atawapatia kibali isiyo ya kawaida. Isiyo ya kawaida. Namba 19, Mungu amesema wale watasimama na Mungu na kumtetea, naye Mungu atawatetea kimaisha. Na hapo Mungu aliniambia kuna watu wengi hawapendi kutetea Mungu. Hata ukiona Mungu akipigwa utakuwa namba 1 ya kumrushia mishale. Ukisikia mtumishi wa Mungu watu wako against, wewe unakuwa number 1. Hapo kuna ghadhabu. Na watu wasionage ni mzuri, na mimi nataka kuongea mpaka wale wako kwa social media, wale wako kwa media, kila mtu. Kwa sababu hakuna mtu special kwa Mungu. Na sikusema ati kwa sababu unafanya social media, unafanya media, you are special to God. Mungu ako na ushuku na hiyo jambo. Na alisema kuna ghadhabu. Either wewe ni mzee, either ni mama wa kanisa na uko against Mungu, Mungu akisema kitu kuna ghadhabu. Na mimi nasema hivyo juu sitaki mtu hata mmoja akuje adhibiwe na Mungu. Ghadhabu ni mbaya. Juu ghadhabu ikikuja inaweza kukushika na njia yote. Na ndio Mungu akasema wale watamtetea atawatetea, na wale watakuwa against yeye kuna ghadhabu juu yao. Kwa hivyo nilisema hivi na nataka nirudie leo. Hata ukiona mtu anaogewa, hata ukiona mtu anapigwa, please usiingilie kwa hiyo maneno kama haihusu mambo ya kusupport the work of God. Sisemi mapasta wote ni wazuri na sisemi watu wote ni wazuri, lakini usiwe mtu ya kupiga jambo ambalo linahusiana na Mungu. Wachana na hiyo jambo, hata kama wewe ni nani, wachana na hiyo jambo please, wachana naye. Na kuna mtu akijua yeye anaisha au aliingia kwa makosa au kwa shida, anataka akuingize kwa shida. Please nyamaza, wachana na mtu kivyake, na hiyo jambo itakuwa mzuri. Mumenishika? Mumeni understand? Please, kama ni ya Mungu support. Tuongee kile kizuri na tutaenda mbali. Hii mwaka na miaka ingine yote nimewaambia, Mimi huwezi kunikuta nikisupport hata mtu akifanyiwa mabaya, I cannot support that. Ninajua hata naweza jua ako hivi, lakini siwezi ongea mambo yake. Mimi sio Mungu, I'm not a judge. I cannot judge anybody. Vile wanakona Mungu wake, vile acha wapelekane. Mimi na Mungu wangu na vile nitakaa, nitasimama na Mungu na njia zangu. Na hiyo ndio kitu nataka niwaambie. Na tutaenda mbali na mtaona wengi hapa watainuliwa sana. Wengi maisha yao itabadilishwa. Na siongei tu hawa. Kuna watu wanatazama kwa TV na wanatupenda, lakini hawakupata nafasi ya kukuja hapa. Hata wao Mungu atainua sana. Lakini ni yule anajua ni nini anafanya this year. Na mimi nataka hata sisi sote, vile amesema ni mwaka wa kukumbukwa, akinikumbuka akukumbuke. Akinibariki akubariki. Akinitendea akutendee. Ukipeleka habari njema, naye Mungu apeleke habari njema kwako. Is it true? Mwaka huu ni wa kupeleka habari njema. Mwaka huu miguu yako na mdomo wako na mikono yako wacha iwe ni ya kupeleka habari njema. Na Mungu hatakuacha kwa barabara. Na Mungu hatakuacha kama umeinama. Number 20, 21. Mungu ameahidi anakuja kuponya nchi ya Kenya na kuipatia kibali kwa mataifa na kuibariki sana, kwa sababu ni yeye aliweka hiyo uongozi. Yeye mwenyewe anaenda kubariki nchi ya Kenya. Atainua. Na wacha nimwambie nyinyi wengi watauliza pesa itatoka wapi, itafanyikaje? God is faithful. Number 22 nikimalizia. Mungu ameahidi anakuja kuinua roho nyingi zilizokuwa zimeinama na kuwapa kicheko katika mioyo yao. Roho nyingi ambazo zilikuwa zimeinama, Mungu anakuja kuziinua. Kuna watu wamepitia magumu na mazito na wamekuwa na mazuri kwa Mungu. This year, hata kama miaka mingine yote umecheza na Mungu, mwaka huu simama na Mungu. Shika koti ya Mungu. Ambia Mungu mwaka huu, ukikumbuka pastor nikumbuke. Ukikumbuka nchi yetu nikumbuke. Ukipea wengine nipatie. Na Mungu atainua nyuso nyingi. Kuna watu wameinama lakini watainuka roho zao na Mungu atawabariki sana. Amen. God bless you.